Siku ya jana Jumapili na siku ya juzi Jumamosi, mwanamuziki Harmonize aka Konde Boy kupitia mtandao wa Instagram alilalamika kuhusiana na kukosekana kwa tuzo katika muziki wa Bongo Flava, na ombi lake lilikuwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuliangalia swala hili la wasanii kukosa tuzo na kuamua kutafuta njia nyingine ama kuanzisha tuzo ambazo zitaweza kuwasaidia wasanii na kuwafanya wasanii thamani yao kupanda, kutokana na sasa hivi hakuna tuzo na wasanii wamekuwa wakiachia tu ngoma na mwisho wa siku wamekuwa wakishindana kwa viewers YouTube, anaingia kwenye trending na kushika nafasi ya kwanza, anayepata viewers milioni 1 ndani ya siku 2, basi ngoma yake ndio inakuwa imetembea. Na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kupitia katibu wake Mwingereza pamoja na Wizara ya Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo imemjibu Harmonize kuhusiana na tuzo, na hivi karibuni itaandaa tuzo kwa ajili ya wasanii pamoja na wanahabari wote nchini Tanzania.
Nimeisoma comment ya ndugu yangu Harmonize na nafikiri hiyo comment labda imechelewa kufika. Sisi wizarani na idarani tayari tumekwisha anza mchakato wa kuanzisha hizo tuzo, na kimsingi hazitakuwa tuzo tu za wasanii bali zitakuwa ni tuzo za maeneo yote yanayohusiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maana ya kwamba habari, utamaduni, sanaa na michezo kwa pamoja. Kwa hiyo hilo tayari limekwisha anza kufanyiwa mipango na ndugu yangu Harmonize asiwe na wasiwasi. Hatua za mwanzo zile za maandalizi zimekwisha fanyika na tunasubiri tu kwenda kwao nao watoe mapendekezo, lakini hilo tayari limekwisha fanyika kwetu huku Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.